Problem baleuma na abantu.
Bambo kulauma abantu but tabaletupele fyakulya mwamone.
Wanasema huku zote hizi tunalisha nini watoto? Leo hii hatuna vifaa.
Ati kulya kumanda kulya bachita nani kana bachipanga road block bauma sana ba Maonda.
Hapo bomu limewasha moto.
Cedric Chibesa, ndi Muzambia, ndi mubembo wa kumpika. Tulafuma ku Zambia twa ku Tanzania mukubomba mulandu wakweba tatukwete ama industry aye, tatukwete ama industry aya kubombako kuno. Yani kazi yenye iko hapa boda ni kazi ya abiria na wateja wenye watoka huku, wengine wanavusha mizigo zao wanatoa Zambia, wengine wanatoa Tanzania wanaleta huku. Sasa hamuna kazi hiyo kwetu Zambia hapa boda hapa wametubania, hamuna kutembea, tuko kama kuku vile venye wanazifungia njo venye wametufungia sisi. Kwa hiyo kwa kucha kwa leo nilisikia maneno walituambia siku ine, unaona, walitupa siku ine. Siku ine hiyo watafungua. Kwa leo hiyo siku ine mimi nimehesabu imepita, leo ilitakiwa wafungue tuanze kufanya kazi, vitu vianze kwenda halali. Sasa vitu havienda halali mpaka leo. Riot imetokea kule Nyondo, ni upande wa Zambia huko. Kamtoto kalikuwa tu kanapita, so kalikuwa kanaleta vurugu. Wamempiga risasi huyo dogo, nimesikia, nimeshuhudia, nimeangalia na penye wamempigia risasi. Ati wamempiga risasi hapa na ingine hapa, sijui kama amepona hapo, sijaelewa. Sisi chenye tunataka hapa kwa leo, chenye tunataka hapa, tunataka watufungulie tu sisi tuwe tunafanya kazi zetu. Yaani hatuna kazi, watoto watakufa na njaa. Na mimi hapa nina familia yenye inanitegemea mimi. Yani ni baba mimi. Mke wangu afanye kazi, mwenye nafanya kazi. Subiri brother, utaongea. Subiri, subiri. Mwenye nafanya kazi ni mimi. Naona? Sasa mimi nitatoka nyumbani kwa saa hizi, siwezi kutoka nyumbani niende kufanya kazi. Che nataka tu sana sana, hata Magufuli anasikia. Tunataka tu Edgar Lungu amwambie wafungulie, sio kuku hizo, wanataka wafanye kazi.
Kwa kweli nimeathirika kisaikolojia kwa sababu yale mabomu yameniaffect kidogo. Walikuwa wanarusha mabomu ya machozi haya. Ya, ule nani ile moshi umenifukiza kidogo. Kwa kweli kisaikolojia umeniingia hapa shingoni. Sisi ambao tulikuwa upande huu. Kwa kweli tumeathirika. Mabomu yako ng'ambo yanatuathiri mpaka sisi huku. Leo wafanyabiashara wote wameshaondoka wafanyabiashara. Tunamuomba Rais Lungu popote alipo, hata Rais Magufuli tunaomba atuachie kwa kweli. Tunaumia. Mimi hapa sina mume. Nategemea nije nihangaike, nidake mahindi hapa, nidake tuulezi, nifanye nini, nipeleke watoto wale. Sasa leo hii inafungiwa hapa. Naishije na wale watoto? Inakuwa ni shida. Leo watoto wanabaki kuwa ombaomba. Leo watoto wanabaki wanazunguka. Na ndio maana unakuta mpaka leo watoto wameandamana. Mtoto kubaki na njaa nyumbani. Yaani ni kazi, bora mtu akafa ugonjwa, bora mtu akafa nini, sio njaa. Njaa kwa kweli, watoto wamekaa ndani, wamechoka. Watu wamekaa wiki mbili ndani, wanaishi vipi, wanakula nini? Wanakula ni njaa imezidi ndani. Mtu afanyi kazi, anategemea akatafute ale. Leo namwambia kaa wiki mbili ndani, hela anapata wapi? Akanunue vitu anapata wapi? Unamwambia kaa ndani. Watu wamekaa wamevumilia, imeshindikana. Hata kama ni watoto wanaangalia, mama amezoea kutafuta anarudi, baba anaenda anarudi. Leo baba na mama wamekaa ndani, alafu anawapeje wale watoto? Watoto wanaangalia. Ndio maana unakuta watoto wameshindwa kuvumilia kwa kweli. Tunaomba serikali mbili zikae. Kwa kweli hili tunakufa. Sio Corona sasa, tunakufa njaa.
Sio Corona. Tunakufa njaa.
Nebo nkumbusi wanzi ndi Mzambiani. Tulechula pefu batuchitile ku Zambia side. Pano twaikala tulachetekela ku Tanzania, ku Tunduma na kuna Konde twachetekelana. Nga yabomba ku Tanzania wabwela kuno bambi balesa mukoma ku Tanzania Baswahili bakwata okulya na ife twakwata okulya ku Tanzania. Efu twaikala pano. Lelo batwisalila 4 days, batwisalila 2 days, batwisula tukashite fyakulya. Nomba 2 days ilya 4 days na batwisalila 2 days yetu alafu kusempia shakushite fyakulya 2 days. Nomba yalafu makusempia nishitulebo obushiku nangu tuli baloshifwe. Zamba akachukua akasema sasa wametufungia tena, wameanza kupiga watu. Sasa tutafikia wapi? Ndio wakaamuka nini kuchoma matairi nini njiani barabarani, ndio mpaka kufikia mpaka yenyewe hatua ilifikia. Mimi nimefika kwa kinguvu tu, kwa kujilazimisha tu, sio kwamba wameniruhusu kwamba nenda. Naomba tu, namwambia askari, naenda kufanya kitu gani? Naenda kununua tumeme. Mimi Mzambia, namwambia askari, ndio mkushito tuma light pale, tuma light na kunganda. Pita, lete mpia, leta hela, una shingapi? Ndio nampa hela, ndio napita. Sasa kwani nchi gani hiyo? Hadi hapa pale askari mimi nimemwona, nilikuwa na gari, kuna gari ya South Africa imepaki kule Sebo kule. Askari anasema hajatusalimia mkono, haja kusalimia mkono, anasema hajatupa hela. Amupe hela mtu, yani ni hela namupa. Sisi ndio tulalamike kwenye hela, sisi hatufanyi kazi ya serikali. Sisi hatufanyi, wale wanapokea mshahara. Naomba tu watufungulie mpaka tu tunafanya kazi. Kuwaombi hatuwaombi. Hata kazi zao sisi hatuombi kazi. Kazi hata tukiomba hawatupi. Kwani tumesoma lakini kazi hawatupi. Sasa sisi tunaomba kwamba tujifanyie kazi tunazofanya, tutunze familia zetu vile vile tunazotunza mashuleni wanaenda watoto zetu nini vile tunakula. Hapa tuko boda tunategemeana huku na huku tunategemeana. Boda wameruhusu kwani magari yapite tu, kwani si tufanye kazi sisi tunategemeana huku na huku tufanye kazi. Huyu wote wa migawani wamefungiwa wote nini, kwani sisi kwani ni kuku sisi?
Njaa inauma, mpige risasi mfanye nini, lakini njaa inauma, kwa sababu inafikia kipindi kwa sababu haina jinsi kwamba ngoja nitoke tu, pengine naweza nikakota 200, unakutana na maaskari. Sababu ni njaa. Maisha ya mwananchi asilimia kubwa ni maisha ambayo ni ya kimaskini sana ya Kiafrika. Ni kimaskini mno. Ni maisha ya kutoka nikipata 2000 ndio nakula. Inaisha hiyo na kesho tena nitakuwa nitoke hivyo hivyo. Ndio maisha ya Afrika. Kwa hiyo Afrika wanapojaribu kuziba mipaka na watu wasitoke, narudia tena kwamba watakuja kuokota maiti mengi kuliko Corona.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.